Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Getrude Isaac Mabiki na kukaribisha sana mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yangu ya Ijue Biblia. Ikiwa tuko kwenye series ya kitabu cha Mwanzo bado, na zaidi sana namkaribisha sana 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 Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, karibu sana mahali hapa. Take over Roho Mtakatifu, take control, nisaidie, niwezeshe, nikumbushe, na zaidi ya yote wasaidie watu wako waelewe unachosema nao na unachotaka wakijue kwenye neno lako. Basi leo tunaendelea na playlist yetu ya Mwanzo, na leo tuko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6, na kama unakumbuka video iliyoisha au kipindi kilichopita tulikuwa tukiangalia Mwanzo sura ya 5 ambapo tuliangalia kuhusu uzao wa Seti na uzao wake. Tulikava kuhusu uzao wa Seti na tukaishia kwamba kutoka katika huo uzao wa Seti ndipo alipotokea Nuhu, si ndio eh? Kwa hiyo leo tunaendelea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6, na katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kuna baadhi ya vitu nitakuwa navisoma kutoka kwenye Biblia ili again kuwa na flow nzuri na accuracy nzuri ya tunachokisoma ili tuelewe vizuri. Basi katika Mwanzo sura ya 6 Biblia inatuonyesha kwamba watu walikuwa wameanza kuongezeka kwenye uso wa nchi. Sababu kumbuka tayari kulikuwa kuna uzao wa Kaini ambao tayari ulikuwa unaendelea, lakini pia kuna uzao wa Seti ambao tumetoka kuangalia katika Mwanzo sura ya 5 ambao nao ulikuwa unaendelea. Na katika ongezeko hili la watu, Biblia inatuonyesha kwamba wana wa kike wengi na wana wa kiume wakawa wanaendelea kuzaliwa. Kwa hiyo watu wakawa wamejaa katika uso wa nchi. Lakini Biblia inatuambia pia pamoja na kwamba wana wa kike wa wanadamu walikuwa wanaendelea kuzaliwa, kulikuwa kuna wana wa Mungu pia ambao ndio wale tunawafahamu kama malaika ambao walitupwa na Ibilisi duniani. Kwa hiyo wale wana wa Mungu walipokuwa waliona kwamba wana wa kike wa wanadamu ni wazuri, na Biblia inatuambia kwamba wakajitwalia wao wanawake waliokuwa wanawataka katika wana wa kike wa binadamu. Kwa hiyo hawa malaika walioanguka ambao Biblia inawaita kama wana wa Mungu, Biblia inaendelea kusema kwamba ni wanefili ambao walikuwepo. Wanefili, naamini wengi wetu sio wageni, tumesikia hilo neno wanefili, wanefili. Kwa hiyo hawa wana wa Mungu au ndio hao malaika walioanguka wakajitwalia binti za wanadamu na wakawa wanawaingilia. Wajitwalia mabinti wa wanadamu waliokuwa wanawataka na wakawa wanawaingilia. Na katika kuingilia hapo wakawa wanazaliana watoto, na hao watoto wakawa ni giants, lakini walikuwa ni watu hodari kweli kweli. Lakini Mungu akasema kwamba roho yangu haitashindana tena na mwanadamu. Ukisoma kwenye sasa Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3 inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Kwa hiyo hapa unaona miaka ikawa kutokana na huu uovu, miaka ikawa downsize kwa sababu tayari wana wa Mungu ambao malaika walikuwa wameanguka tayari wameshaanza kuingiliana na wana wa binadamu, kwa sababu wameona wazuri na wamejichagulia kwa wake. Mungu akasema okay, sasa ile miaka 800, 700, 900 ambayo walikuwa wanaishi wana wa binadamu, kama tulivyoona kwenye vipindi vingine vilivyopita, Mungu akaipunguza akasema, kwa sababu ya huu uovu mimi roho yangu haitashindana nao. Kwa sababu yeye ni mnyama, siku zake basi zitakuwa 120. Sawa, eh? Kwa hiyo hawa watu wakawa hodari, wakawa watu wenye sifa, uzao sasa huu wa hao wana wa Mungu na watoto wa kike wa binadamu wakawa ni watu hodari, watu wanaosifika. Lakini pamoja na hayo yote walikuwa wanawaza tu makusudi mabaya moyoni mwao, na walikuwa wanatenda mambo mabaya katika maisha yao. Kumbuka uzao umeshachanganyika hapo. Kuna hao malaika walioanguka, kuna hao mambo ya kina Kaini na Abeli, uzao wa Kaini. Kwa hiyo yani kulikuwa kumeshaanza kuwa na uovu mwingi sana, kiasi cha kwamba ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 6 inasema Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni, kiasi cha kwamba Mungu mwenyewe moyoni mwake akahuzunika kwa nini amemfanya mwanadamu. Kwa hiyo Bwana Mungu akasema, akaamua kwamba ataufutilia mbali uzao wote wa binadamu, lakini sio mwanadamu tu alikuwepo juu ya uso wa nchi, na wanyama na ndege na kila kitu. Yaani Mungu akasema anafutilia mbali kila kitu kilichokuwepo hapa duniani na kifuta, anakiangamiza. Lakini katika kuangamiza huko, kumbuka kuna ule uzao wa Seti ambao wazao wake walikuwa ni watu ambao wanamtafuta Mungu, na miongoni mwa wajukuu wa Seti alikuwepo Nuhu. Na Biblia inasema Nuhu alikuwa amepata kibali mbele za Mungu kwa sababu Nuhu alikuwa ni mtu wa haki, alikuwa ana hofu ya Mungu au anaogopa uovu. Lakini pia Biblia inasema Nuhu alikuwa anaenda pamoja na Mungu. Kwa maana hiyo Nuhu alikuwa ana spirit ya kumtafuta Mungu. Sawa? Kwa hiyo kwa sababu ya huo uovu, pamoja na kwamba Mungu alihuzunika moyoni mwake na kukusudia kufutilia mbali wanyama, wanadamu, uzao wote, lakini alimuonea huruma Nuhu. Kwa hiyo Nuhu, neema anaposema alipata neema, ina maana neema ni kwamba unapewa kisichostahili. Yaani Nuhu alistahili kuangamia. Pamoja na kwamba alikuwa na haki, lakini kuna namna tu na yeye katika maisha yake hayakuwa 100% perfect. Lakini Mungu alimhurumia tu kutokana generally alivyokuwa anaona maisha yake jinsi anavyoenenda. Kwa hiyo Mungu akampa Nuhu neema bure. Na Biblia katika Mwanzo 6 mstari wa 6 mstari wa 9 inasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikuwa mtu wa haki na alikuwa mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwamba Nuhu alikwenda pamoja. Anasema Nuhu akazaa wana watatu wa kiume. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume ambaye ni Shemu na Hamu na Yafet. Shemu na Hamu na Jafet. Jamani, hapa duniani kuna uzao, hata uzao wa Kaini upo, lakini kumbuka uzao wa Seti ambayo ndo tunampata huko mjukuu wake Nuhu, ambayo huyu Nuhu ana wana Hamu, Shamu na Yafet pia upo. Sawa eh? Haya. Anasema dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Kwa hiyo kipindi hichi tunaona kwamba dunia ilikuwa imejaa dhuluma. Biblia inatuambia kwamba dunia ilikuwa imeharibika sana mbele za Mungu kiasi cha kwamba mpaka Mungu anahuzunika moyoni mwake. Sema dunia ilikuwa imejaa dhuluma na ilikuwa imeharibika mbele za Mungu. Okay. Biblia inaendelea kutuambia kwamba akaamua Mungu kuharibu kila chenye mwili ambacho kiliendea njia yake duniani. Sawa eh? Hapo unapata hiyo mistari katika kitabu cha Mwanzo mstari wa, I mean sura ya 6 mstari wa 12 13 huko ndio unaona hapo. Kwa hiyo Mungu akasemezana na Nuhu ambaye alikuwa anaenda pamoja naye kwamba Nuhu, wakati wa kuharibu kila chenye mwili umefika. Kwa hiyo Mungu alishare na Nuhu. Of course kila mtu ambaye Mungu ana, yani kila mwanadamu ambaye anajaribu kutembea na Mungu kwa ukaribu, anajaribu kuishi sasa na mapenzi ya Mungu, Mungu huwa anasemezana naye kama kuna kitu anataka kufanya, Mungu huwa anamtaarifu ili akae salama. Kwa hiyo Mungu akamhabarisha Nuhu, kwa sababu Biblia inasema Nuhu kwenye Mwanzo 6 mstari wa 9 inasema Nuhu alikuwa mtu mwenye haki, lakini pia alikuwa anatembea pamoja na Mungu. Kwa hiyo Mungu katika Mwanzo 6:13 akamwambia Nuhu kwamba mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu. Mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia udhalimu. Kwa hiyo nitawaharibu pamoja na dunia. Kwa hiyo Mungu akamwambia Nuhu, basi ujifanyie nini safina kwa mti wa mvinje, na katika safina hiyo ukaifunike nje na ndani lami. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo Mungu alimwelekeza Nuhu kutengeneza safina katika Mwanzo sura ya 6 mlango wa 13. Kwa hiyo Nuhu, actually kuanzia sura ya 6 kuanzia kwenye mstari wa 14. So utaona jinsi Mungu alimwelekeza Nuhu kufanya safina, lakini akampa Nuhu pia maagizo katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 17 akisema, natazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu, kila kilicho duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu na wewe kuwa thabiti, nao utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Na kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna. Kwa hiyo akaambiwa kwamba ataingia, Mungu atafanya agano naye thabiti. Akamwambia Nuhu kwamba utaingia wewe kwenye safina pamoja na wanao, pamoja na mkeo, pamoja na wake za wanao. Lakini na kila chenye wawili, viumbe visafi vile vitakatifu tuseme, ambavyo walikuwa wanavikonsida vitakatifu, vitaingia kwa pea nane nane, yani vitaingia wanane kwa pea mbili mbili, na viumbe hivi vingine vya kawaida vitaingia kama pea. Sijui hapo nafikiri nimeeleweka vizuri. Vitaingia wa kike na wa kiume. Vile viumbe ambavyo kama walikuwa wanavikonsida holy kwa ajili ya sadaka, kulikuwa kuna vitu kama njiwa, sijui kondoo, hivyo. Ukisoma kwenye Biblia hapo kwenye Mwanzo 6, utasoma vizuri, utaona kwamba wale walikuwa wanaambiwa ziingie pea 8. Lakini hizi zingine pea zilikuwa zinaingia pea moja moja za wanyama. Na pia Mungu akamwambia kwamba ujitwalie chakula cha kila namna kinacholika. Mungu akamwambia hifadhi chakula. Kwa hiyo alipewa maagizo pia Nuhu ya kuhifadhi chakula katika hii Mwanzo 6. Alafu akakiweka kile chakula kwa ajili ya kwake na kwa ajili ya wanyama sawa na maelekezo ya Mungu wakati atakapokuwa ndani ya safina. Na Biblia inasema katika Mwanzo 6 mstari wa 22 kwamba Nuhu ndo alifanya sawa sawa na vyote ambavyo Mungu alivyomwagiza. Nuhu alifanya sawa sawa na vyote Mungu alivyomwagiza, kuanzia kwenye kutengeneza safina na kuanzia kwenye kutengeneza safina, jinsi ya kulitengeneza, nani wa kuingia naye, kitu gani cha kutunza kwa ajili yake na kwa ajili ya wanyama, kila kitu na Nuhu akatekeleza kama ilivyokuwa. Na hayo ndo tunayakuta katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Na kuendelea kukaribisha, kuendelea kulike, kuendelea kushare, kuendelea kusubscribe ili watu wengine wapate content pia.
Lakini pia kama utapenda kupata session za counseling na kama hujaokoka ungependa kumpa Yesu maisha yako, usisite kuwasiliana na mimi. Namba zangu nimeziweka hapo chini. Kipindi kinachofuata tutaendelea kuangalia sura ya 7 ya kitabu cha Mwanzo inahusiana na nini, na mpaka wakati huo, barikiwa sana na karibu sana. Amen. Bye.